وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah azza wa jal huwakubalia wale wacha Mungu. Tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya yeye Allah kutukubalia matendo yetu na yale yote ambayo tunayafanya. Ikhwata alislam, ndio katika imani, katika juma la leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia jambo ambalo mimi na wewe twalipenda ama mimi na wewe twavipenda, lakini haitakiwi kuvipenda kupitiliza kiasi ama kuchupa mipaka ya sheria. Ikhwata liman, shahwa, kuna shahwa ya mali, shahwa ambayo imekuwa ikitesa watu zama na zama, zama zilizopita kabla ya umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam na umma zilizofuata mpaka umma wetu huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shahwatul mal, hii ni fitna, fitna ambayo imetusomba wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia mali hiyo hiyo tashahana min ajliha alahbab watabadala alikhwatu ashatm wassabab. Mali hii ambayo ya lazimu pia tuwe nayo ili maisha yasonge, lakini kwa sababu hiyo ya mali hiyo, fitna ya mali hiyo, wamegombana wale vipenzi waliokuwa vipenzi, waliokuwa share katika makampuni, katika biashara, wamegombana wakatengana kwa sababu ya fitna ya mali hiyo. Bali ndugu kwa ndugu wamerushiana maneno, wamerushiana matusi, bali huenda wengine wamekusanyana mashati na kupigana, bali kuna wengine wamefungana jela, kuna wengine wanasimama mahakamani mpaka sasa kwa sababu ya fitna hii ya mali. Ikhwata liman, hii ni fitna ambayo imekuwa na sulta kubwa Katika nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imefika pahala hii fitna ya mali imekuwa ni mizani ambayo watu hupimia mambo kwa fitna hii ya mali, na wanahukumu watu kupitia mali hizo. Lakini vile vile ni fitna ambayo imekuwa ni hatari na watu wamekuwa na shahwa ya kuikusanya kwa wingi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kishatuambia katika Qur'an, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Wa'lamu, natambueni enyi waja wangu, hakika mali zenu na wenenu watoto wenu ni fitna, ni fitna. Usipoitizama vizuri itakutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Lakini Allah akatukumbusha mbele, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana ujira mkubwa kwake yeye. Kuna ujira mkubwa kwa nani? Kwa yule ambaye mali ataishikilia kwenye mikono yake, hajaiweka moyoni mwake, akaitumia katika njia za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa yule ambaye vile vile atawalea wanawe katika njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala indahu ajrun adhim, ana ujira mkubwa. Kinyume chake mafuhumu almukhalafa, kwa yule ambaye atatumia mali hizi vibaya, akachepuka njia za Allah subhanahu wa ta'ala, akamuasi Allah azza wa jalla, akawalea watoto kwa mali hizo alizonazo, akawapa watoto wake uhuru, wakachupa mipaka, wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mafuhumu almukhalafa, wa inda Allahi adhabu shadid, kuna adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatutahadharisha katika hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi, hadithun hasanun sahih, na vile vile amepokea Imamu Tabarani na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullah, anasema an Ka'b bin Iyad radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno ya Ka'b bin Iyad atueleza sema alimsikia kwa masikio yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema mbele ya masahaba, mbele ya waumini, inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma uliopita, kila umma zilizopita ilikuwa na fitna zake. Mayahudi walikuwa na fitna ya wanawake, ahlul kitab walikuwa na fitna ya wanawake na wengineo, japokuwa fitna ya mali walikuwa nayo, lakini fitna kubwa ambayo iliwatesa ni mali. Hata sisi katika umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam fitna ni nyingi, fitna ya wanawake, fitna ya kadha, lakini fitna kubwa inayotutesa hata hao wanawake hututesa kwa sababu ya mali. Inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma una fitna yake. Wa fitnatu ummati almal, na fitna ya umma wangu huu ni mali, si kingine. Ikhwat alislam, hakika shahwa ya mali na kupenda kuikusanya hii mali ni jambo ambalo ameumbiwa kila mwanadamu, kaumbiwa kila mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba waja wake hivyo, wala haraj fi dhalik, na hakuna tabu katika hilo, hakuna dhambi kukusanya mali, lakini tukusanya mali hiyo bihududi shari, katika misingi ya sheria, katika mipaka ya sheria. Tusimamie mipaka ya sheria kukusanya mali, kutakuwa hakuna shida, na uitumie mali hiyo katika mipaka ya sheria vile vile, usitumie kinyume na mipaka ya sheria, usichupe mipaka. Hii itakuwa ni hatari kwako wewe na hatari kwetu sisi, kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala ameita mali ni khair, ni khair.
Kwa yule atakayetumia katika njia ya khair. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika surati Al-Adiyat, wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika ya mwanadamu kupenda kwake mali, kaita mali khair. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, yani mapenzi ya mwanadamu kwa kupenda mali ni makubwa mno. Hakuna shida kupenda mali, lakini iwe katika misingi ya sheria na tutafute katika misingi ya sheria. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine akatuambia, ni'mal malu salih ma'al mar'i salih, ni ubora ulioje wa mali nzuri iliyochumwa katika njia nzuri katika mikono ya mtu mwema. Ni neema iliyoje ya mali iliyo nzuri iliyochumwa katika mipaka ya sheria, katika misingi ya sheria, lakini iwe katika mikono salama ya mtu mwema. Ni neema iliyoje, sababu ataitumia katika kheri na itakuwa ni sababu ya yeye kuitengeneza njia yake nzuri ya kumpeleka janna, kumpeleka katika nyumba iliyo nzuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mali ni mbaya na tunaiabudu, tumetafuta katika njia mbovu, ima kwa riba, ima kwa kudhulumu, ima kwa kufanya kadha, tumetafuta hivyo, inakuwa ni hatari, inakuwa ndio tumemfanya Mungu tukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Afaraaita alladhi ittakhadha ilahahu hawa. Allah anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi umemuona yule ambaye ameyafanya matamanio yake ndiye Mungu wake, ndiye muabudiwa wake? Mtu anaabudu matamanio yake, sababu anavyotamani kukusanya mali, anavyotaka kukusanya mali, yeye hajali, iwe ni njia ya halali, iwe ni njia ya haramu, yeye hukusanya wala hajali. Yamaanisha kashafanya mali hiyo ndio Mungu yake, ndio Mungu wake. Ndio maana Al-Hasan al-Basri rahimahullah akasema maneno tangu zama hizo, zama za masahaba. Huyu ni tabi'i mkubwa, alielelewa katika nyumba ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza maneno haya zama hizo. Je, zama zetu hizi? Anasema inna likulli ummatin sanamun ya'budunahu wa sanamu hadhihi al-umma ad-dirham wad-dinar. Al-Hasan al-Basri rahimahullah, hakika kila umma una sanamu, walikuwa na sanamu walikuwa wakiabudu, lakini sanamu wa umma huu ambao wanaiabudu sana ni dirham na dinar. Dirham ni pesa iliyokuwa ikitengenezwa kwa fedha, kwa silver, na dinar ni pesa iliyokuwa ikitengenezwa kwa dhahabu. Kwa ni mali, sanamu wa umma huu ni mali. Watu huabudu mali mpaka wakati mwingine watu hupitwa na ibada kwa sababu ya kukusanya hizi pesa. Huenda akashtuliwa na assalamu alaikum wa rahmatullah ya imamu, ndiye anakumbuka swala imeisha, ndiye anafunga anakimbia, au wanabadilishana, wewe nenda kaswali huku. Huenda hata anapitwa na jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya hii mali. Tumeiabudu mali kupitiliza kiasi. Wallahi, tukiiabudu tukaiendekeza inakuwa ni sanamu. Tunaabudu ni sanamu hii, na tutaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa hatusimami katika misingi ya sheria katika hii mali. Ndugu zangu katika imani, faman arafa dhalik, na atakayejua hayo kwamba hii mali ikiwa nzuri na ikiwa katika mikono ya mtu mwema haitomuendesha, bali yeye ataiendesha. Lakini ikiwa katika mikono ya mtu mwovu, hii mali itamuendesha, atapotea, kwa sababu kama mali itakuendesha itakupitisha katika njia isiyo sahihi. Ndio maana katika maulama, simkumbuki bidhabit, akasema wale wema waliotangulia watu walikuwa na pesa. Juzi nasikia alimu anapiga hesabu, ikipigwa hesabu ya mali ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, sidhani kama kuna tajiri anaweza mfikia kwa zama zetu hizi. Ni matrilioni ya pesa ikipigwa mali aliyokuwa na miliki Uthman bin Affan. Lakini kwa nini waliweza? Walijalia mali katika mikono yao. Lakini sisi leo zama zetu tumejalia mali katika mioyo yetu. Hiyo ndio shida. Tafuta mali lakini miliki mali isikumiliki. Ukijalia mali moyoni, mali imekumiliki na itakutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, atakayetambua hayo na akakusanya mali, akakusanya kwa uzuri katika njia nzuri na akachuma chumo la halali, fakana barakatun alayhi wa ajra, itakuwa kwake yeye ni baraka na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile akatafuta kwa njia ya halali na akaitumia katika njia nzuri, na vile vile akaondoka akawaachia warithi wake mali ya halali, itakuwa vile vile ni ghanimun, atakuwa na ghanima bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kizazi chake amekiachia cha halali. Atapata ujira mzuri duniani na vile vile akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Ikhwata al-iman, lakini atakayejisahaulisha ama atakayekuwa mjinga katika uhakika wa mali na kutafuta mali akachupa mipaka ya sheria katika kukusanya mali hii, hakika huyu ambaye hatotofautisha hii ni halali, hii ni haramu, yeye yote ni somba somba. Walhalalu ma halla fi yadi, halali ni ile itakayoangukia katika mikono yake. Huyu somba somba atakuwa na hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, inna min fitnati almal, hakika miongoni mwa fitna za mali, an yarahu ba'dhu an-nas miqyasan lisaada, ni baadhi ya watu kuona mali ama kuhesabu mali ndiyo kipimo kizuri cha kupima saada, furaha ya mtu, kwamba huyu mtu mashallah ana maisha mazuri, ana furaha kwenye maisha kwa sababu amemiliki mali. Wama alimu, hivi hawajatambua, qad yakunu shaqaan wa shuman fakam qada ba'da arbabihi ila alfusq au ila alfisq wa nashri alkufri warradhila. Hivi hawaoni hizi mali ziliwaendesha watu waliomiliki mali hizo zikawapeleka katika njia mbovu, ikawapeleka katika ufasik, bali wakaeneza ukafiri na mambo machafu, na wakawa na kibri katika mgongo wa ardhi, wakawa wana kibri mbele ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali hazungumzi nawe mtu mwenye mali. Hatujaona watu kama hawa hivi, hatujaona watu waliokuwa na kiburi kama hatujawaona, hatujasoma kwenye Qur'ani tukaelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala Qarun alikuwaje? Alikuwa na mali ambaye tunaambiwa atahu Allahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa. Alikuwa na mali ambaye nyumba aliyehifadhi mali yake funguo zake zinabebwa na kikundi cha majeba, kikundi cha watu walioshiba. Ukiwaona wale watu wenye mbavu, wenye migongo, mikono, wanaokuwa wanalinda leo katika maklabu, ndio wanakuwa mabausa, ndio walikuwa wanabeba mifunguo ya hazina ya Qarun. Lakini Qarun ilifikia wapi? Allah anatuambia fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake iliyobeba hazina yake, tukamdidimiza ardhini. Huyu ni Qarun aliyegamba kwamba hii mali nimeipata kwa ujuzi wangu, elimu yangu na ujanja wangu na ushupavu wangu. Hii fitna ikampelekea akawa ni mwenye kuangamia. Lakini leo ni wangapi tunawaona wanateseka na wana mali? Mali ni mtihani, ufakiri ni mtihani. Ukitambua hili, wallahi tutaishi kwa saada. Tambua mali uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mikono yako ni mtihani. Hasa ni wewe upambane ufaulu mtihani huo, na ufakiri aliyokupa Allah ni mtihani, ni upambane ufaulu mtihani huo. Lakini tukifeli mtihani huo, tumefeli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, mali si saada mutlaqan, haiwezi kuwa saada moja kwa moja. Inaweza ikawa saada na inaweza ikawa shaqawa. Ni wewe utakavyoimiliki ile mali na kuiendesha na kuitumia, ndiyo itakuwa saada ama itakuwa shaqawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alamin.
وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, nikuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Ndugu zangu katika imani, hii mali kama tunavyoizungumza, kila mmoja ana hitajio la mali ili aweze kuishi, kupeleka maisha yake mbele, apambane, akigonjeka aweze kujitibu, familia yake isiwe ombaomba. Kila mtu ana hitajio la mali, lakini hii mali tuitafute kwa halali, kama tulivyotangulia kusema mwanzo. Ni mara ngapi tumeona watu wenye mali, baadhi yao ambao wameziweka mali mioyoni mwao, wanachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni miongoni mwa fitna za mali ni mtu kuwa na kibri na tughyan, kuchupa mipaka, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, hakika ya mtu mwanadamu huyu huchupa mipaka. Wakati gani? An ra'ahu istaghna, pindi anapoona kuwa yeye amepata ukwasi, ana mali, ana uwezo. Huenda alikuwa anasalimia watu, sasa hivi asalimie watu. Anaona anaweza kusalimia watu akaombwa pesa, anaweza akasalimia watu akaambiwa shida za Sheikh. Hii ndio neema. Allah amekuwakilisha wewe kwa waja wake. Allah alikuwa anaweza akagawa kwa kila mtu, lakini akapitisha kwako, akakufanyia mtihani wewe. Huyo anayekulilia Allah akamwagiza akaja kuja kwako, msaidie. Umepata ukweli, anahitajio, anatakiwa aende hospitali, ana shida ya familia yake, msaidie. Umepimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtihani. Lakini wengi katika sisi tunachupa mipaka tukishamiliki, tunaona kwamba ni vyetu wenyewe, khalas, hatutaki wengine. Lakini mali ni mambo matatu: ni utafute mali ili uweke uso wako uwe na hishma, uwe na hishma, usiwe unaombaomba watoto wako wasiombe vile vile. Lakini cha pili, sehemu ya pili, mali ni mambo matatu. Sehemu ya pili, ndugu zako, wasaidie ndugu zako. Sehemu ya tatu, wasaidie wenye uhitajio. Mali ni haya mambo matatu pekee, khalas. Lakini leo sisi ndugu hao wala hutaki wakuone, unawakwepa. Kama mlikuwa mnaona mnazungumza, hutaki tena mazungumzo nao, unapita mbali. Haya ni makosa, ni fitna ya mali. Usiikubali hii fitna, usiikubali, itakupeleka pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuna wengine mpaka wazazi wao, hacha ndugu, wazazi wa kuwazaa. Yeye huishi mahala pazuri, kigorofa chake ama nyumba yake nzuri, lakini mama yake anapoishi unaweza ukaenda ni kama banda la mbuzi ama la kuku, ndo mzazi anaishi pale, lakini yeye huko aonekana mashaallah ni mtu mwenye uwezo, lakini wazazi wake wanaishi pabaya. Hii ni fitna, taulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikubali hii fitna ya mali, tusikubali izame mioyoni mpaka tukasahau haki zake, bali tuimiliki mikononi ili tuweze kutekeleza yale majukumu ambayo yatakiwa mali itekeleze. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala azungumza kwamba mwanadamu akipewa, sema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Allah angekunjua riziki kwa waja wake kweli kweli, akaziachia, kaachia mifereji ya riziki, watu wangechupa mipaka katika ardhi, waja wake wangechupa mipaka. Lakini miongoni mwa fitna za mali, ndugu zangu katika imani, ni mwanadamu kughurika kwa ule wingi wa mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka inafika anaona mali ile ni ada mimi kuwa na mali, yani akajisahau kwamba mimi kuwa na mali ni ada, ndio hivyo inavyotakikana mimi kuwa na mali, kwamba haiwezi ondoka, akaghurika hivyo. Hii ni fitna kubwa mno. Usighurike Wangapi walikuwa nazo hapa mjini, leo wanaomba 500 ya nauli? Wangapi? Wote twajua na wote tunawafahamu. Wangapi walikuwa nazo majumba, wana mjini, wana nje ya mji, wana magari, lakini leo mjini anakufuata shekhe, naomba 500 ya nauli. Hawapo? Wapo. Kama wapo nao usijidanganye. Ukipewa mali ile Allah amekuneemesha, fitina isikupitikie ukajisahau ukaona mimi kuwa na mali ni lazima, yani ni ada hiyo, haiwezi kuondoka. Au useme huyu alikuwa mjinga, kuweka mipango vizuri. La, hii ni fitna, hii ni Allah anakutahini. Akiona umeshindwa kumiliki, huenda akaichukua akaweka katika mikono ya mtu mwingine. Kwa tusiwe na kuchupa mipaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Allah anasema tukitaka kuangamiza kijiji ama mji, tunawaamrisha wale wenye pesa wale wafanye ufusko, wafanye uovu ndani ya ardhi ile, wafanye uchafu. Kisha wakishafanya, wakifanya jambo hilo, fahaqqa alaiha alqawl, kauli yetu itakuwa ni haki juu ya mji huo, juu ya kijiji hicho, fadamarnaha tadmira, tukaibomoa kubomoa mji huo, tukaisambaratisha. Isione isambaratishe majengo, lakini neema na riziki iliyokuwa katika mji huo ukaangamizwa na ukabomolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mji wa Arusha tuchukulie mfano tu, miaka ya nyuma watu ambao wanachimba madini, pesa ilikuwa nje nje kwa watu hao, nje nje. Lakini ilifika pahala, naelezwa na nithika kwa sababu naelezwa pia watu wanaofanya kazi hizo, ilifika pahala kwanza wakawa wazinzi ni wao, wakimtaka mwanamke yoyote wanamchukua. Siwasemee waumini, lakini wale wanaoshughulika na waumini, Allah tuepushe na uchafu huu, lakini wale wanaoshughulika na hizo, ikawa mpaka wanawake nasikia wakahama mjini wakaenda katika mji wa Mirirani. Kwa sababu gani? Wakawa wazinzi ni wao, pombe ni wao, mpaka afika pahala mtu anunua kreti za bia au ndiye anaosha nalo gari lake. Fitna ya mali, unajidanganya kwamba hii haiishi, lakini leo wako wapi? Wako wapi watu hao? Tusighuriki na hizi mali tunazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtihani umepitishwa mikononi mwako kwa muda, huenda ukaondolewa muda wowote wowote. Allah akanyakua akampa mwingine, ama akaiondoa moja kwa moja. Leo watu hulia huchimba miaka na miaka, wanaifuatilia na wasiipate, ama wakija wakipata ni kidogo ya kumpa moyo aendelee kuchimba. Ni mtihani huo kwa sababu ya yale tuliyoyafanya. Fadammarnaha tadmira, waliamrishwa waliomiliki wakafanya ufusko, kisha Allah akaamrisha kabomoa kabisa. Neema hiyo imepungua, kama imebaki ni asilimia chache, sio ile iliyokuwa miaka hiyo. Ikhwatal iman, miongoni mwa fitna za mali ni kumshughulisha mtu kutokana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na ibada kwa mara nyingi, na kushughulisha katika maasi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, yasikushughulisheni mali zenu na watoto wenu. Na Allah akizungumza mali huwa anafungamanisha mara nyingi na watoto, kwa sababu wanaokushughulisha utafute hiyo mali ni watoto. Watoto wangu nikifa niwaache vizuri, watoto wangu wale vizuri, walale vizuri, wasome vizuri. Ni mali hiyo tushughulisha, lakini kwa sababu ya hawa. Sasa anafungamanisha mara nyingi, isitushughulishe zaidi. Kwa nini? Kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayefanya hivyo, huyo atakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Ikhwatal iman, wallahi hii mali ni fitna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika fitna ya hii mali, umri wa mwanadamu unavyosonga ndivyo anavyozidi kuipenda mali.
Umri wa mtu unavyozidi kusonga ndivyo unavyozidi kuipenda mali. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Anas bin Malik, hadithi katika Bukhari na Muslim, akisema yahrumu ibn Adam wa yashubbu minhu ithnani, mwanadamu huzeeka, mwana wa Adamu anazeeka, lakini kuna vitu viwili havizeeki, vinabaki ni vijana: alhirsu ala almal walhirsu ala alumr, kuwa na pupa ya kupambania mali na pupa ya kupata umri mrefu. Utaona mtu ana pesa lakini nini, hii jamani, sile hii kwa sababu inaleta kisukari, sababisha kisukari hii nini, anapambania umri mrefu. Diet shekhe, sasa hivi niko kwenye diet bana, siliwanga kabisa. Yaani tunapambania umri. Mwanadamu anavyozidi kukua ndivyo anavyopenda kuishi na kupenda na kuzidi, pupa inaongezeka kutafuta mali. Sasa huyu mzee vipi, kwani wakati wa ujana alikuwaje? Lakini ndivyo tulivyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni wahi umetueleza hivyo. Ikhwatal iman, tukimalizia hii mali isitupeleke pabaya. Nasema haya kwa sababu leo kuna mengi ya kusema, lakini hii mali tunayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tufanyie haya aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuambiaje? Allah tabaraka wa ta'ala atuambia, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kupitia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta nyumba ya akhirah. Alichokupa Allah iwe ni njia ya kutafutia kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, upate salama mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini vile vile anasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau sehemu yako katika dunia. Kama mwanadamu na vitu vyako unavyopenda kwenye dunia, taka umiliki gari zuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na mke mzuri, wake wazuri, watoto wengi, usisahau hii, shughulika nayo pia, lakini ulichopewa tafuta nacho akhira. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanya wema kama Allah alivyokufanyia wema. Allah amekufanyia wema wewe mwenye mali, na wewe fanya wema. Kwa sema mambo matatu: wema, familia yako iishi vizuri, usiwe na mali ukawa bakhili, wanao wanavaa hovyo, mkeo wanavaa juba mpaka limechakaa, mpaka rangi imebadilika, na una uwezo, huu ni ubakhili. Ufanye ihsan familia yako, kisha ndugu zako waishi kwa neema kama una neema, na vile vile wale wanaohitaji. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi alfasada fil ardi, usieneze ufasidi katika ardhi. Ufisadi usiueneze katika ardhi, usifanye ufisadi katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, hakika Allah hapendi mafasidi, hapendi mafisadi. Usifisidi katika ardhi, Allah hapendi watu kama hao. Lakini vile vile tupunguze hesabu. Hizi mali umepewa ni mtihani, kama tulivyosema, ni hesabu katika mambo manne. La tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'a, haitoinuka miguu ya mwanadamu mpaka aulizwe mambo manne. Jambo la kwanza, mambo yako mengi, lakini mahalu shahid an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, umeichuma wapi mali yako na umeitoa wapi. Kwa hiyo tupunguze hesabu, tuandae majibu ya hili swali. Kwa ukiwa na mali, jua kwamba hili swali lipo, majibu yake yatengeneze. Na unatengeneza vipi? Kwa muamala wako na mali yako. Nasaha kwa wale ambao hatuna, wale ambao hatuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, undhuru ila man asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum, watizameni wale waliokuwa chini yenu na msiwatizame wale waliokuwa juu yenu. Fahuwa ajdar alla tazdaru ni'mat Allah, ni itakuwa ni wepesi kwa mtu ambaye atamtizama wa chini wake asikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alichokupa Allah Kuwa na qanaa, rizika nacho, usiwe na hasad kwa yule aliyopewa. Amepewa mtihani, usiwe na hasad, usiwe na hasad, ridhika na ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama aliyekuwa chini yako. Wewe unapata milo miwili, jua kuna ambaye anapata mlo mmoja. Unapata mitatu, jua kuna ambaye anapata miwili. Kwa ridhika na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusioneane uhasidi. So pia hili ni tatizo. Ukimwona mtu kapita na gari lake, jamaa bakhili bwana huyu, mwache yeye, atahesabiwa na mali yake. Wewe usichume madhambi ukapata ghiba bure. Mwache yeye, yeye ameamua kuwa bakhili, atahesabiwa na mali yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya wepesi wako wa hesabu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali isituendeshe, tuweke undugu wetu pamoja. Leo mjini utasikia ndugu hawapatani. Kwa nini? Tunagombania nyumba, imeenda mahakamani. Hii mali ndugu zangu katika imani yapita tu. Tukubaliane, kama ni ya kuuza, chukua haki yako, chukua haki yako, kila mtu apite hivi. Lakini mpaka ndugu wa damu, mzaliwa baba mmoja mama mmoja, tunakosana, hatusalimiani, hatusemeshani. He, kwa nini? Vimilioni 50, vimilioni 100 ndio vinatufanya ndugu zangu katika imani, na muda mfupi vinaisha, tunaondoka tuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waenda kujibu nini? Ulikuwa usemeshana na ndugu yako, umekata undugu kwa sababu ya mali. Mali ni sababu ya kuunga undugu, sio kukata undugu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وكما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. اللهم املأ قلوبنا القناعة، اللهم املأ قلوبنا القناعة. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.